Wa ndani na kigeni, serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kwa ushirikiano na shirika la wanyamapori KWS limeanza kutoa mafunzo kwa kuwaongoza watalii na pia kufanya kazi kuwa ya kitaaluma. John Javakiania anaarifu kutoka kaunti hiyo.
Utalii ni chanzo kikuu cha fedha za kigeni kwa Kenya. Kaunti ya Tharaka Nithi ni mojawapo ya kaunti zimejaliwa kila kitu kinachohitajika ili kuwa kivutio kinachopendelewa na watalii wa ndani na wa kigeni. Mlima Kenya ukiwa kivutio kikubwa nchini na ulimwenguni, kwani ndio mlima pekee unaofunikwa na theluji katika ulimwengu wote, ambao uko kando ya ikweta ya njia ya Chogoria, kaunti ya Tharaka Nithi, ikiwa na njia inayopendelewa na wasafiri ili kutazama mandhari hayo.
Tuko na tourism sites ambazo ni mingi sana. Juzi tumekuwa na festival ambayo inaitwa Tharaka Nithi Ura Gate Cultural Festival ambayo ilikuwa huu upande mwingine wa Tharaka constituency ama upande wa chini wa hii kaunti yetu, na hapo hapo tuko na Meru National Park Gate ya Meru National Park ya Tharaka Nithi County iko hapo Ura Gate.
So to achieve that, then we have today, as you saw, a group of about almost 60 guides and porters who are from the local communities and a little bit further out, who have come to be trained on various aspects of guiding and portering and how to deal with clients as they take visitors up the mountain.
Kando na kupanda mlima, njia hii inatoa fursa ya kipekee ya kufurahia mandhari hayo, watalii pia wakipata fursa ya kuona wanyama na mimea. Kutokana pia na ongezeko la watalii wengi kaunti hiyo, shirika la wanyamapori KWS likishirikiana na kaunti ya Tharaka Nithi wameanza mradi wa kuwapa mafunzo waongoza watalii pamoja na wasaidizi wengine ili kupiga jeki sekta hiyo.
Wanafunzwa maneno ya outdoor leadership, wanafunzwa maneno ya safety management kwa sababu search and rescue, wilderness first aid.
Kupitia mafunzo hayo kwa vijana, nafasi za ajira zinatengenezwa ili kuwanufaisha wenyeji wanaoishi karibu na mlima huo, huku ombi likitolewa kwa watalii wa ndani kutembea maeneo hayo, kwani kuna manufaa mengi yatokanayo na ziara hizi. Mojawapo ya vivutio vya watalii kaunti ya Tharaka Nithi ni pamoja na Mlima Kenya, Kiboka Falls, tamasha la kitamaduni la Tharaka almaarufu Ura Gate, mti unaoaminika kuwa mrefu zaidi Kenya unaoitwa Matunguru ukiwa na mita 84 miongoni mwa vivutio vingine. John Javakiania, TV47, kaunti ya Tharaka Nithi.